Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu ya nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumpongeza naibu waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa huyu mwekezaji amefanya jitihada kabisa kuhakikisha kwamba anawekeza katika kile kiwanda na amewekeza, anadai zaidi ya milioni 3 dola za Marekani, na hivi sasa alikuwa amesimama kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkabili, lakini serikali tumepanga kabisa kwamba ndani ya wiki 2 hii tutakaa naye ili tuweze kuzungumza pamoja, ikiwa ni pamoja na kuangalia swala lile ambalo la madai ya VAT ambayo yalikuwa yamekaa muda mrefu, ambayo anasema kwamba yamemwathiri katika kuendeleza hiki kiwanda. Kwa hiyo tutakaa naye pamoja na makampuni mengine yale ambayo nayo yana changamoto hiyo hiyo, ili tuweze kuhakikisha kwamba hili swala linafikiwa mwisho na kusudi waendelee kununua zao letu la tumbaku. Ni kweli kabisa katika msimu uliopita tulikuwa na changamoto za masoko ya zao la kilimo, lakini kama sote tunavyojua serikali imekuwa ikihakikisha kwamba inatafuta masoko, na muda huu tunapoongea, Mheshimiwa Spika, tumepata masoko makubwa sana ya mahindi katika nchi za kusini. Hivi sasa Rwanda wanahitaji zaidi ya tani 100,000, Burundi wanahitaji zaidi ya tani 100,000, lakini nchi ya Zimbabwe wanahitaji tani 800,000 za mahindi na nchi zingine nyingi zinahitaji mahindi kwa wingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema ni kwamba sasa hivi soko la mahindi ni kubwa sana. Wakulima wote wenye mahindi tunaomba wajitokeze, watuambie wana kiasi gani, washirikiane na serikali. Na kuanzia wiki hii taasisi zetu ikiwemo NFRA pamoja na CPB wanaanza kununua mahindi na kukusanya mahindi kutoka kwa wakulima mbalimbali pamoja na wafanyabiashara, lakini pia taasisi nyingine ambayo tumeipa jukumu la kupeleka mahindi Zimbabwe nayo inaanza kununua mahindi wiki hii. Kwa hiyo wakulima wakae mkao kila mahali, wenye mahindi sasa hivi ni wakati wa kula mkate mzuri. Ni kweli kabisa sasa hivi ni msimu wa kilimo cha zao la korosho, hasa katika kupulizia madawa ikiwemo sarufa na maeneo mengine. Na sasa hivi serikali tumejipanga, tumehakikisha kwamba sarufa ipo ya kutosha katika maeneo yote, tumeshapeleka na bado tunajaribu kufanya tathmini kuangalia kama kuna sehemu kuna upungufu ili tuhakikishe kwamba hayo madawa yanakuwepo. Lakini sambamba na hilo tumeanza kujiandaa kabisa katika msimu unaokuja, ikiwa ni pamoja na uteuzi wa bodi ya korosho ambao tayari tumeshaiteua kwa ajili ya kuanza kazi na kuweza kupanga mikakati mbalimbali ya kuendeleza hili zao la korosho. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge avute tu muda, ni kwamba kila kitu tumejipanga na kitakwenda vizuri na nina uhakika wakulima wa korosho watafurahi sana. Asante Mheshimiwa Spika.